Takriban raia 1700 wamepoteza maisha kufuatia mashambulizi ya anga yaliyotekelezwa na jeshi la Sudan dhidi ya makazi, masoko, shule na kambi za watu waliokimbia makazi yao, kwa mujibu wa uchunguzi kuhusu mashambulizi ya anga katika vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Mradi wa Witness wa Sudan unasema umekusanya seti kubwa zaidi ya data inayojulikana ya mashambulizi ya anga yaliyotekelezwa na jeshi katika mzozo huo uliozuka April 2023. Uchambuzi wake unaonyesha kwamba jeshi la anga limetumia mabomu yasiyoongozwa katika kulenga maeneo yenye watu wengi. Data hiyo imejikita katika mashambulizi ya ndege za kivita ambazo ni jeshi la Sudani pekee SAF linaloweza kuzitumia. Hasimu wake, kikosi cha kijeshi RSF, hakina ndege, kinatumia mashambulizi ya ndege zisizo na rubani, lakini ndege zisizo na rubani hazikujumuishwa katika utafiti huo. RSF limeshutumiwa kimataifa kwa madai ya kutekeleza mauaji ya kimbari katika mkoa wa Darfur magharibi mwa Sudan, jambo lililosababisha kufunguliwa kesi za mauaji ya halaiki na Marekani. Aidha, jeshi limekabiliwa na ukosoaji wa kimataifa likishutumiwa kwa kutekeleza mashambulizi ya mabomu kiholela.